Kampuni ya Mumias wamelaumu katibu mkuu wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli kwa kutosikiliza matakwa yao. Wakizungumza na wanahabari, wafanyikazi hao wamesema kuwa matatizo yao hayajashughulikiwa vilivyo, kwani mikataba yao iliondolewa kwa njia isiyo halali. Hata hivyo, wanasema kuwa hawajakuwa wakipokea mishahara dhidi ya ama ya kufana kazi ama ya kufanana na kazi katika kampuni hiyo kwa muda mrefu, kunradhi, licha ya koti kusimamisha na kukiunda na kikundi cha Sayari kuchukua mamlaka ya kampuni hiyo.
COTU General Secretary. General Secretary alikuwa anapata 20% ya Mumias Sugar, ambayo zilikuwa ni pesa mingi sana kwa wafanyikazi 6,000. General Secretary wetu amenyamaza.
Honorable Atwoli Francis, yeye kwa siasa anaingia haraka, lakini kwa wafanyakazi ambao wanamuweka kwa payroll hawezi kuja. Kwa hivyo ametuabandon.
Francis Wangara anatoka hapa Mumias akakuwa kwa ofisi ambayo iko Kisumu, ambayo ukienda huko kugonga hata ni shida. Alitokea kwa hii nyumba yenye mmesimama nyuma yake hii. Yeye kutoka hapa akasahau Mumias sio kwao.
I'm here today because mimi bado ni employee wa Mumias Sugar Company. Nilipatiwa employment letter na nikapatiwa accommodation na sijawahi patiwa termination letter. So up to now speaking, mimi bado ni employee wa Mumias Sugar.
Na hii mshahara yenye tunadai mshahara ya 2017, 2018 na 2019. And when we were working, we were working under the management of Mumias Sugar Company.
Tukielekea